Leo hii ndio nimerudi kwa ofisi. Leo nimerudi kwa ofisi yangu, na nimerudi kwa hii ofisi kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta amenistua sana. Yaani Uhuru, huwezi toseka na mali. Baba yako alinyanyasa Wakenya miaka yote akiwa rais, na wewe tukakupea miaka 10 ukakuwa rais, haujatoseka. Kenya nusu ni yenu, yaani Kenya nusu ni yenu. Na kusema ukweli, unarudi tena kutunyanyasa, na unaona kuna Wakenya wajinga wanapiga makofi, hatirundi. Anarudi wapi? Uhuru aliacha unga ikiwa pesa ngapi? Na mimi nilikuwa sapota wake. Uhuru uliacha mafuta ikiwa pesa ngapi? Uhuru, mimi ni mtu alikuwa anatuma vitu nje. Uliacha dola ikiwa imefika 220. Sasa ndio uliza dola ni pesa ngapi? Uhuru aliacha, na nataka kuambia Uhuru kitu moja, na wale wanatundai wanatuimbia Uhuru Uhuru, na nataka kusapoti Ruto kwa vyovyote vile. Kitu naomba Ruto, nataka mrudishe Kinoti kazini. Hiyo ni command ya Makarina. Mheshimiwa Rais, ile madharau unaona anaye Uhuru. Uhuru alitumia mtoto wetu Kinoti na akamdabu. Uhuru akakutumia wewe Ruto na akakundabu. Sasa unaona ameanza kuingilia serikali yako. Vile vile Uhuru alikutesa, ndivyo alitesa Kinoti. Kwa hivyo naombaga Kinoti arudishwe kazi, Kinoti apewe heshima kama wale wakina vile Kibicho wanapewa. Nataka kumwambia Uhuru, tulisimama na wewe kama president wa Jamhuri ya Kenya. Raila akakuamini na maisha yake yote, akifikiria wewe unamsupport. Wewe hukupigia hata Ruto au hata Raila kura. Hakuna rais ambaye amekalia kiti ambaye ako State House amewahi shindwa, lakini Ruto alikushinda. Unafikiri Ruto ni ng'ombe? Akushinde ukuwa kwa ofisi, utoke nje ukuje umshinde? Ah, wacha kusumbua watu. Alafu isitoshe, sisi wa Meru tumeishi kusapoti Mkikuyu kutoka kusaliwa. Hata Wakikuyu na nyinyi muwe na kaheshima kidogo bwana. Sisi independent tumeishi kusimama na nyinyi. Muntu Uhuru angeinua mkono ni Kindiki. Kindiki ndio Uhuru ungeinua mkono, hata sisi tuone kweli huwa unatuvalue. Na nataka kuambia Peter Munya, mtu yoyote yule asapoti Kindiki leo hii, mimi siku hizi si Kindiki si rafiki yangu, hanipendi but hata kama hakupendi, hata kama hakuongelezi, ni mtoto wetu wa kutoka Meru, ndio deputy president. Furahia hiyo presidency, hiyo presidency ndio kiti tunataka. Kwa hivyo nataka kuambia Uhuru hivi, mtu ungeinua mkono ukae kama kuna kitu unasema ni Kindiki, lakini kwa sababu wewe unatudharau hautuoni kama watu, ndio unaona barabara zote wakati wa serikali yako. Nataka kuambia Wakenya, wakati wa barabara zote zile Uhuru alitengeneza, zote ziliizia kwao. Bypass zote Uhuru alifanya ni sawa. Ukiangalia ile Mau Mau Road, hakuna yenye ilienda kwa Mwembu, hakuna yenye Mau Mau Road ilienda kwa Meru, hakuna. Sisi wa Meru, nataka kuambia Ruto 99.9 wa Meru tutakupigia kura. Dosi mpaka Tonyere tutapigia. Nataka Uhuru asimamishe wake ashindwe mara ya pili. Na niombe baba Raila mtukufu baba, wewe ukisema baba si tunasikia, usitoke kwa Ruto baba.
Na wewe Mheshimiwa Ruto President, kaa chini na Raila. Raila ni mzee mzuri, Raila si msaliti. Raila ni ngumu afanyie mtu wake madharau. Serikali yako iheshimu Raila, ukae na baba vizuri, si tukupigie kura pa, kwa sababu hakuna kura Ruto Uhuru aliletea Raila. Ukiangalia kutoka miaka ile Raila ameomba kura, anakuwa na milioni 6, milioni 7. Ni gani sasa? Ni gapi Uhuru alimletea? Hizo Uhuru alileta akae nazo huko, na tunataka kuonyesha Ruto sisi ndio king king, tukiwa na Raila na Kindiki, Kenya itasonga mbele. Mudavadi yuko hapo, Kindiki yuko hapo, Njoo yuko hapo, Weta yuko hapo, Ndole yuko pande ile ingine. Yani Uhuru ni kakitu kidogo saa hii, na wewe usa masamba Uhuru, wacha kutusumbua. Asanteni wa Kenya.
Thank you for watching. Kindly don't forget to subscribe and share.